السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. وبعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ni siku ya pili ya darasa letu kitabu cha Al-Kabair cha Al-Imam Adh-Dhahabi. Jana kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala tuliweza kuzungumza masala ya shirk ambalo lilikuwa ni dhambi la kwanza katika yale madhambi ambayo ni makubwa. Tukasema ya kwamba shirki imegawanyika vigawanyo viwili. Tukakieleza kigawanyo cha kwanza, kilichobaki ni kigawanyo cha pili ambacho kwamba kimeitwa ni shirki ndogo, nayo ni ria, arriyau bil a'mal, kujionesha katika amal, kufanya matendo yale ikawa mtu yayafanya lengo kuu na madhumuni ni kuonekana, watu wamsifu, watu wamuone ni mtukufu, watu wamuone ni mwenye nafasi mbele zao. Yani akawa yuwafanya lengo lake si kumfanyia Mwenyezi Mungu, bali akawa na lengo jingine, si kwamba yuaabudu kitu kingine. Ibada yake yosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini lengo la ile ibada anayoifanyia lengo lake si kupata mazuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lengo lake ni jengine, ima asifiwe na waja kwa anachokifanya au apate utukufu kwa wenzake. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye Qur'ani kuhusiana ria, faman kana yarju liqa'a rabbih, basi yoyote ambaye kwamba yutarajia kukutana Mola wake, falyamal amalan saliha, na afanye matendo mema, wala yushriku biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mwingine yoyote. Yani afanye lengo lake ni kutarajia mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake asijioneshe katika kile ambacho kwamba yokifanya. Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia masahaba zake, iyyakum washirku al-asghar, na watahadharisheni nyinyi na shirki ndogo, na watahadharisheni nyinyi na shirki ndogo. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, wama shirku al-asghar, ni ipi hiyo shirki ndogo? Qala, Mtume akawaambia, arriyau, shirki ndogo ni ria, mtu kujionesha. Yaqulu Allahu ta'ala yawma yujazi al-ibada bi'a'malihim, asema Mwenyezi Mungu, atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo kwamba atawalipa viumbe vyake kwa zile amali zao walizokwenda kuzifanya. Idhhabu ila alladhina kuntum turaunahum, nendeni kwa wale ambao kwamba mlikuwa mkiwaonesha wao, bi'amalikum, kwa amali zenu, fi dunia, huko duniani, wale mlokuwa mkiwaonesha matendo yenu duniani, nendeni kwao. Fandhuru, mukaangalie, hal tajiduna indahum jazaa, je mutapata kwao wao malipo?
Hii ni kuonesha ya kwamba ikiwa mwanadamu yuwafanya matendo kwa ajili ya wanadamu wenzake, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatomnufaisha na chochote waja hao. Ni afanye akitarajia mazuri mbele ya muumba wake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema, yaqulu Allahu, yasema Mwenyezi Mungu, man amila amalan, yoyote mwenye kufanya amali yoyote, ashraka ma'iya fihi ghairi, akashirikisha pamoja na mimi katika amali hiyo mwingineo asiyokuwa mimi, fahuwa lilladhi ashraka, basi amali hiyo Mwenyezi Mungu asema itakuwa ni kwa yule aliyenishirikisha naye, wa ana minhu bari, mimi nitajiweka mbali na amali hiyo. Yani unapofanya amal lakini katika utendakazi wa amali yako ikawa huna malengo ya kutarajia mazuri kwa Mola, malengo yako ni kutarajia mengine kwa waja wenzako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yoyote mwenye kufanya kama hilo hujitoa Mwenyezi Mungu katika ile amali, akamuata yule aliyefanya na yule ambaye kwamba amemfanyia amali ile, yeye atajiweka mbali. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajiweke karibu na amali ya mja, ni mja anapofanya amali yoyote awe ameielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ametarajia mazuri kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio katika hadithi tukaambiwa kwamba yoyote mwenye kutaka kutajwa, mwenye kutaka kusikika, atasikizishwa, manake atapewa yale anayoyataka katika maisha yake. Na mwenye kujionesha pia ataoneshwa, manake atafanya aonekanwe katika maisha yake. Hadithi yaipokea Saidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kumpokea mtume akisema, mtume asema katika hadithi, rubba saimin, huenda yule mwenye kufunga, laisa lahu min saumihi, hana yeye katika ile funga yake, ila aljuu wal atash, isipokuwa ndaa tu na kukaa na kiu. Wa rubba qaimin, na huenda yule mwenye kusimama usiku kuswali, laisa lahu min qiyamihi, hana yeye katika kule kisimamo chake, illa sahru, isipokuwa kukesha tu peke yake. Yani annahu idha lam yakun as-salatu was-sawmu liwajhi Allahi ta'ala fala thawaba lahu. Mapendeleo yake ni kwamba ikiwa kule kufunga kwake na kuswali kwake mja si kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hana thawabu katika ile amali. Ndiyo akapiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mathalu alladhi ya'malu lirriyai, mfano yule ambaye kwamba yuwafanya matendo yake kwa kujionesha, wasum'ati, na kwa ajili ya kutajika kusikika, kamathali alladhi yamla'u kisahu hasa, mfano wake ni kama yule mwenye kujaza mfuko wake akajaza changarawe ndani. Thumma yadkhulu suqa, kisha akenda akaingia sokoni, liyashtari bihi, enda kununua na zile changarawe alizozijaza katika mfuko wake. Fa idha fatahahu qudama albai'i, anapokwenda kuufungua mfuko wake mbele ya mwenye kuuza, fa idha huwa hasa, aone kule ndani katika mfuko wake kuna zile changarawe ambazo amezijaza. Wadhuriba bihi wajhuhu, akatwaliwa ule mfuko alionao akapigwa nao uso wake. Wala manfaata lahu fi kisihi, ikawa hana manufaa yule mtu katika ule mfuko wake, siwa maqalati nnasi, isipokuwa maneno ya watu, lahu, kwake yeye, maamla akisahu, kwa yale aliyoyajaza pale ndani ya mfuko wake. Wala yu'ti bihi shay'a, wala hatopeana kitu, manake hana cha kupeana ili apewe bidhaa. Fakadhalika alladhi ya'malu lirriya, basi mfano huo ni yule ambaye kwamba pia yuwafanya matendo yake kwa ajili ya kuonekanwa, wasum'ati, na kutajika na kusikika. Falaisa lahu min amalihi, hana yeye katika ile amali yake, siwa maqalati nnasi, isipokuwa maneno ya watu. Wala thawaba lahu fil akhirah, na mbele ya Mwenyezi Mungu akhira hana malipo yoyote, kwa sababu hakuifanya alichokifanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Ria kama hii Mtume alayhi salatu wassalam ametutahadharisha nayo. Mara nyingine mtu aweza kujifanya na kilio, lakini kilio kile kikawa cha mjilia akiwa mbele za watu peke yake. Akisoma Qur'ani akawa na machozi mengi sana, lakini mbele za watu ukamwona ana khushu'i. Hatusemi kwamba watu wasilie. Mtume atuambia fa illam tabku fatabaku, ikiwa hamulii basi jilizeni. Manake yale machozi yanayomwaika katika ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani katika kufanya taa, katika kusoma qiraa za Qur'ani, yani ukatoa machozi katika jambo zuri kulitamani, au kwa kufikiria madhambi yako ukamwaikwa na machozi ukitarajia msamaha, yale machozi yana thamani kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini machozi yale yao yametoka sio kwa ajili ya watu wa kuone walia, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo tuambiwa katika ile hadithi maarufu, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluhu, watu aina saba watafunikwa na kivuli cha arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho. Tukaambiwa miongoni mwao katika watu hao, rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, mtu ambaye kwamba amemkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake, si mbele za watu, peke yake amekaa, haonekanwi na mtu, akafikiria aliyoyafanya, akatarajia mazuri kwa Mola. Basi katika kule kufikiria aliyoyafanya ama kujifanyisha bidii katika hali zake za kiakhira, mpaka macho yake yakamwaikwa na machozi, tuambiwa mtu huyu ni miongoni mwa wale ambao kwamba watafanikiwa kufunikwa na kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuambiwa ile siku ya Kiyama kutaamrishwa makundi ya watu siku ya Kiyama waende mpaka peponi. Wakishaikurubia pepo, wakaona, wakaoneshwa yaliyokuwa ndani ya pepo, zile harufu zake, wakaona majumba yaliyokuwa peponi na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa kwa ajili ya watu wa peponi. Kutatoka sauti inadi iseme, waondosheni watu hao, kwa sababu hao watu hao hawana fungu peponi. Wataregea na majuto na kujuta, kisha watasema, ewe Mola wetu, lau ungetuingiza motoni kabla ya kutuonesha haya ambayo kwamba umetuonesha kutokana na thawabu na yale ambayo kwamba umewaandalia mawali wako, ingelikuwa kwetu sisi rahisi kuweza kuhimili. Lakini kwanza umetuonesha pepo, ukatuonesha yaliyokuwa ndani ya pepo, starehe ambazo kwamba ziko ndani, majumba ambayo kwamba yamejengwa, makasri, na yale ambayo kwamba umeandaa kwa ajili ya watu wa peponi, kisha ukatuondosha. Watu hao wasema, lau ungetuingiza motoni bila kutuonesha, kwetu sisi ingekuwa rahisi kuhimili. Mwenyezi Mungu atawaambia hawa watu baada ya yeye kwao kumwambia Mwenyezi Mungu, hivyo ndivyo nilivyotaka mimi kwenu. Nyinyi mulikuwa munapokuwa peke yenu, hamuonekani na watu, hufanya madhambi yale makubwa makubwa, lakini mkiwa mko peke yenu. Lakini mkiwa mbele za watu sasa mwajifanya muna matendo mazuri, mwawaonesha yale matendo yenu mazuri, kinyume na yale ambayo kwamba mwayafanya mkiwa peke yenu, na kinyume na yale ambayo kwamba yako ndani ya nyoyo zenu. Lau mungelikuwa mwaniogopa mimi, mkanitukuza mimi, Msiwaogope watu, msiwatukuze watu. Manake unapofanya amali mzuri ili watu wakuone, ni kuonesha kwamba umewatukuza watu wakuone na mazuri. Lakini unapokaa peke yako ukawa wafanya matendo maovu, ni kana kwamba umemuonesha Mwenyezi Mungu yeye akikuona wafanya yale maovu si kitu. Lakini huoni vizuri wewe watu wakuone wafanya mabaya. Kwa hiyo mbele za watu wajifita usionekane mbaya, lakini ukibakia peke yako ndio wafanya yale makubwa makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki tuyafanye. Yaani mwafanya nyinyi yote hayo kwa ajili ya watu wawaone na kuwasifu, na hamkuacha yote hayo. Basi leo Mwenyezi Mungu awaambie, basi leo hii na waondesha nyinyi adhabu yenye kutia uchungu, kwa sababu muliweza nyinyi mbele za watu kujionesha ni wachaji Mungu, lakini mnapokuwa peke yenu mnakuwa ni sawa sawa na mashaitani, ambayo ni madhara makubwa sana. Leo watu wengi wajipamba na sifa kama hii. Aweza mtu akatoa mali zake, lakini kwa sababu ameona kuna matajiri wenzake watamuona, ah, huyu bwana si ana senti, mbona mchango hachangii? Kwa hiyo akatoa ili wenzake wamuone kwamba tulikuwa na bwana fulani katika mchango wa msikiti fulani au mambo fulani ya kimadrasa, mambo fulani ya kidini, na akachangia. Kwa hiyo hakutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ametoa ili wenzake wamuone ametoa. Lakini lau utamfuata peke yake umwambie nisaidie, atakufukuza. Lakini umfuate mbele za watu, mbele ya matajiri wenzake, mzee nimekuja na dhiki fulani fulani, atakupa mpaka ambapo kwamba vimefitika, atakutolea vyote, shika, ili wenzake wamuone amepeana. Basi watu sampuli hii wana adhabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio alikuja mtu, bwana mmoja alikuja mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, akamuuliza Mtume, man najatu, ni kupi kuokoka? Yani ili mtu mambo gani atayafanya aokoke, apate kheri, apate mazuri, kupi kwa kuokoka? Faqala, Mtume akasema, an la tukhadi Allah, usimhadai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akasema, wa kaifa yukhadi'u Allah, vipi wa kaifa yukhadi'u Allah, vipi mtu ataweza kumhadaa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Qala, asema, an ta'mala amalan, ni ufanye jambo ambalo kwamba amaraka Allahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu amekuamrisha na mtume wake, bihi kwalo, waturidu bihi ghaira wajhi Allah, lakini ikawa lifanya hutaki radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajionesha. Wattaqi riya, ogopa sana kujionesha, fa innahu shirkul asghar, sababu hiyo riya ni shirki ndogo. Na yule mwenye kujionesha atapewa majina maovu sana siku ya Kiyama, ya murai, ya ghadir, ya fajir, ya khasir, dhalla amaluka, amali yako imepotea, wa batala ajruka, malipo yako yameharibika, fala ajra laka indana, huna malipo wewe mbele zetu. Idhhab, nenda, fakhudh ajraka, utoe malipo yako, mimman kunta ta'malu lahu ya mukhadi, kwa yule ambaye kwamba ulikuwa ukimuonesha amali zako, nenda kwake ukachukue malipo. Hata wanafunzi, msiswali ili ustadhi aone mswali. Swalini kwa sababu swala ni lazima, sio ustadhi yule akiniona si swali yaweza kunichapa. Swali sababu swala ni lazima. Swali kwa sababu swala ni ibada. Usiswali ili uonekane na ustadhi kwamba umeswali. Usiamke mapema kuja alfajiri ili uonekane kwamba umeamka mapema alfajiri. Usiswali ili mzazi wako akuone waswali. Swali ukijua kwamba hii swala ninayoifanya ni kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama unaposwali kwa ajili ya mwalimu wako, swali kwa ajili ya mzazi akuone, uswali kwa ajili ya watu wa kusifu mtaani, yule kijana ni mwema, basi kwa Mwenyezi Mungu umejiandalia hasara kubwa, kwa sababu atakwenda kukwambia nenda kwa wale ambao kwamba ulikuwa ukifanya kwa ajili yao. Ndiyo katika hadithi fupi kumalizia, Mtume alayhi salatu wassalam asema atakuja mwenye kusoma Qur'ani siku ya Kiyama. Akija mbele ya Mwenyezi Mungu amwambie, ya Rabbi, Nimesoma Qur'ani kwa ajili yako mimi, usiku na mchana nasoma Qur'ani kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu amwambie, la, hukusoma Qur'ani kwa ajili yangu. Qara'ta liyuqala huwa qari, wewe umesoma Qur'ani ili watu waseme kwamba mtu fulani msomi mzuri wa Qur'ani. Faqad qila, hilo limesemwa. Aje yule alopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, pigana katika jihad mpaka kauliwa, akija aseme ya Rabbi, nimepigana kwa ajili yako, mwambie la, hukupigana kwa ajili yangu. Qatalta wa qatalta liyuqala huwa shujaa, umepigana ukaua, lakini watu waseme kwa bwana fulani ni shujaa, kwa hashindwi na vita. Faqad qila, hilo limesemwa. Aje mwingine ambaye kwamba alikuwa yeye amepeana, toa senti zake, jenga misikiti, jenga madaris, chimba visima. Akija kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimetoa hivi kwa ajili yako, Mwenyezi Mungu pia naye amkatalie, mwambie la, wewe hukutoa kwa ajili yangu, umetoa ili watu waseme bwana fulani ni mtoaji mzuri. Basi nyote nyinyi, mwenye kusoma Qur'ani alokuwa akisoma ili watu wamsifu ana sauti mzuri, mwenye kupigana alokuwa atakusifiwa kwamba ni shujaa, mwenye kupeana mali zake ambaye kwamba alikuwa atakuonekana yupeana, nyote nyinyi nendeni kwa wale waliokuwa mwaonesha amali zenu, mwende mkaangalie, je, kuna malipo kwao? Mtapata malipo kutoka kwa wale ambao kwamba mlikuwa mwaonesha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yanayosemwa na wengine yasikughuri, yasikudanganye, yasikupoteze. Waache waje waseme, waache waropokwe kila siku. Angalia wewe na Mwenyezi Mungu mko katika uzuri gani na ubaya gani. Ikiwa unachokifanya na Mwenyezi Mungu wamfanyia vizuri, basi ikiwa umetengeneza mafungamano yako na Mola mazuri, haya ambayo kwamba yazungumzwa na walimwengu yasikutatize. Lakini ikiwa wewe na Mwenyezi Mungu hamna mafungamano mazuri, basi hata wanadamu wote ulimwenguni wakusifu, ujue si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe na yeye Mwenyezi Mungu hamna mafungamano mazuri. Basi sampuli ya pili ndugu zangu ni arriya. Riya ni shirki ndogo, na Mtume alayhi salatu wassalam ametutahadharisha sana na jambo la ria. Tusifanye ili watu watusifu, tufanyeni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupangia na ametuleta duniani tumfanyie ibada. Kwa ibada zetu zote tusizipeleke kwa miti, tusizipeleke kwa makaburini, tusizipeleke popote, tuzipeleke kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na amali zote tuzifanya pia tusitake kusifiwa na waja na kuonekanwa, tufanye tukijua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuona katika ibada zetu, na kwake ndiyo twatarajia kila zuri ambalo kwamba mwanadamu afaa kulipata katika akhira yake. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainana wahdina subul salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.